Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea Kiwawa wilayani ya Arumeru ambapo kuna mawe yanarushwa na watu wasioonekana. Yanatajwa kuwa ni mawe ya maajabu ambayo yamekuwa yakiukabili mtaa huo ambao upo katika kijiji cha Kiwawa Arumeru mkoani Arusha. Sasa tuko na nabii namba 7 ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu maarufu sana jijini Arusha na aliwahi kushiriki katika taarifa ambazo tumewahi kuziripoti, akaenda kufanya maombi na hali ikawa shwari. Mfano kule Ngaramtoni kwa kuna tukio la watu kuunguliwa vitu vyao ndani ya nyumba, yani moto unazuka, unachoma magodoro, unachoma nguo, alafu kwenye nyumba moja tu ambayo kuna wapangaji, akaenda akafanya maombi pale pakatulia. Sasa leo hii amesema tuongozane kwenda naye hapo Kiwawa kwa ajili ya kwenda kufanya maombi. Tukiwa njiani kwenye gari yake, kwanza tunakaribia eneo hilo la Kiwawa, tunakaribishwa na wanafunzi wakiwa wanakimbia, lakini pia na wanakijiji, ambapo mmoja anatueleza sababu ya wao kukimbia ni nini, kwamba ni mawe yanarushwa. Kwa hiyo tumekaribishwa na tukio linaloelezea kwamba mawe bado yanarushwa katika mtaa huo. Hebu tusikilize hapa.
Mawe yanarushwa huku.
Kuna mawe kwa wapi?
Mawe. Hapo juu.
Kwenye ule mtaa pale. Ah, tunaenda na nabii hapa aende akaombee pale ishe.
Ndio. Hamna shida.
Wamerusha sasa hivi?
Sasa hivi ndio maana unaona wanafunzi wanavyokimbia.
Ah. Haya, ngoja tuende hapo.
Haya bwana, ngoja nasi tukawarushie.
Haya bana, hii ndi safari ya kuelekea na nabii namba 7 eneo la tukio hapa Kiwawa Maji ya Chai. Tukiwa njiani tayari tumekaribishwa na hizo salamu kwamba mawe yanarushwa. Nabii, nadhani umeshaanza kupata picha sasa.
Nimeanza kupata picha na hiyo kitu unajua sio ajabu sana kwamba kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikafanyika na watu wasione kinacho anayefanya, lakini kinachofanyika kitaonekana tu. Yaani matokeo tu utaona, lakini vitu vyenyewe havionekani. Anayefanya haonekani, anayerusha. Lakini mimi nikifika pale nazima kila kitu, kwa sababu tunafahamiana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu vita vyetu watumishi na mapepo haya, machawi haya ni katika ulimwengu wa roho. Hatupigani kwa kurusha mawe, lakini kuna namna ambayo naweza nikarusha au kunyamazisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ngoja tufike tuone.
Sawa, ngoja tufike tuone.
Yeah.
Mimi nitakuwa shuhuda wenu wa kukuripotia kitu gani kitakachojiri. Hapa ndo wanapigia. Tuko na nabii leo, mawe hayaji.
Ehe.
Unaona wenyeji wanakuambia gari toa hapa maana itapigwa na mawe.
Kwanza hawezi lilo zoezi limeshasitishwa tu kwa kukanyaga hapa.
Kukanyaga hapa litorushwa juu hata moja.
Yaani kukanyaga tayari kila kitu. Kwa hiyo ni hapa
Ni maeneo ya mtaa huu wote.
mtaa mzima wanarusha mawe. Basi mimi nimekuja tu nitamke kwamba kusitisha hizo shughuli kama zinachosha watu, lakini ningependa pia angalau nisikie maneno mawili kwa mtu ambaye kweli anihakikishie kweli ya kwamba kuna kitu kinaendelea au ni propaganda tu.
Kweli anadondoka.
Ni mawe anadondoka na hamjafanikiwa kuona anayedondosha mawe.
Hatujafanikiwa.
Aha. Okay, mimi naitwa Nabii namba 7, natokea Ngaramtoni. Nafikiri mnaweza mkanijua pia. Kwa hiyo nimepata hizi tetesi mara kwa mara, lakini nikasema leo ngoja nifike hapa kwa ajili ya kufanya maombi au kukemea hiyo hali. Sio nzuri, kwa sababu nimeshuhudia kuona mtu amelengwa kweli. Nikaona kabisa tena mwandishi mmoja anashikashika mahali pamelengwa. Sasa nataka mimi niombe sasa hivi bila kupoteza muda, niombe kwa ajili ya hayo mawe yasidondoke tena juu ya watu. Sawa? Yeah. Kwa hiyo nataka sasa hivi niombe, nitamke hapa ya kwamba mawe ya kichawi, mawe ya kichawi, mawe ya kichawi.
Hiyo hilo la kwanza.
Sawa kabisa, nimeshuhudia kuona. Unaona sasa eh? Unaona hii hasira ya nani? Ngoja niwaambie. Vita vyetu si vya damu na nyama, Biblia inasema. Kwa hiyo ukiona wanarusha ni kweli. Kwa sababu wao kuna jitu au mzimu limekaa mahali, limekasirika kwa ajili ya biashara zinazoendelea, kwa ajili ya elimu ambayo imetapakaa hapa, watu wanafanya maendeleo, mizimu ikachukia. Kwa hiyo wanaanza kurusha silaha zenye moto, na sisi Biblia inasema tunajibu katika ulimwengu wa roho.
Si kwa kuwoi na kuvaa helmet na ukimbia. Haitasaidia. Inasaidia tukisimama katika ulimwengu wa roho na sisi tukajibu. Na sasa hivi naanza kujibu katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anarusha mawe, mzimu wowote, sauti hii, mzimu wowote, popote unaporusha mawe kutishia wamama, wanafunzi, wazee, biashara, narudisha mawe zote sawa sawa na Waefeso 6. Nakemea, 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 na narudisha mawe hayo ya wagonge wenyewe. Narudisha yarudi huko mliko, narudisha yarudi huko mliko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Narudisha mawe yote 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 yote, popote ambapo mnarusha, narudisha kote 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 kote. Sauti hii, sauti hii itawale, imiliki kwenye ardhi hii. Hakuna jiwe tena, hakuna mizimu tena, kwa jina la Yesu. Jina kuu la Yesu Kristo, jina kuu la Yesu Kristo. Nasambaratisha mawe, uchawi wote unaofanyika, uchawi wote wa mawe, uchawi wote, uchawi wote, uchawi wote, natangaza saa hii mpigwe. Amen. Basi Mungu awabariki.
Hiyo hiyo hiyo. Imepiga gari. Imepiga gari.
Gari yangu?
Hapo mbona kama imetoboa pale? Imetoboa eh? Imetoboa. Njoo hapa mtumishi uone gari.
Kutoboa gari wapi?
Imetobolewa hapo.
Hapana. Kutoboa, unajua maana kutoboa?
Haijatoboa, imegonga tu. Imechubua.
Wapi? Hiyo sio. Hiyo sio. Basi nipiga hapo hapo. Hiyo issue nimeshamaliza. Kumbe yenyewe mnaogopa, hamjaokoka? Mmeokoka vizuri. Sasa mnapigaje kelele mambo ya mawe?
Kwa mpango.
Sema kwa jina la Yesu kila moja.
Kwa jina la Yesu.
Panda hapa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sogea hapo, usiogope mawe, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Tete ndo.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndo.
Unaogopa kutamka jina la Yesu? Semeni kwa jina la Yesu wote.
Kwa jina la Yesu.
Sema popote ulipo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama uko kwenye nyumba, wewe sema tu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hilo jina lina nguvu kuzidi chochote. Hebu tamka kwa wote. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunasambaratisha.
Tunasambaratisha
kila mpango wa giza,
kila mpango wa giza
wa kutukosesha amani,
wa kutukosesha amani.
Tunasambaratisha nguvu za kichawi na mizimu yanayorusha mawe.
Tunasambaratisha nguvu za kichawi na mizimu yanayorusha mawe.
Tunakamata hizo mikono.
Tunakamata hiyo mikono.
Kamata huo mkono, kamata, kamata huo mkono. Kamata katika ulimwengu wa roho. Na kamata huo mkono unaorusha mawe. Vunja huo mkono, tuvunje mkono. Vunja, vunja tena. Vunja, vunja tena. Vunja hiyo mikono. Vunja hiyo mikono. Vunja hiyo mikono. Vunja hiyo mikono. Vunja hiyo mikono inayorusha mawe. Vunja sasa, vunja kabisa, hakikisha umevunja. Hakikisha unaiparalyzisha hiyo mkono. Hakikisha vunja, wewe vunja. Vunja mkono, vunja. Nataka tupambane nao. Endelea kuvunja, leta hilo jiwe huku. Endelea kuvunja. Wewe vunja mkono. Vunja mkono kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana mwandishi. Hii kazi nimekuja kuifunga. Hakuna kuvaa ndoo tena, tembea barabarani. Na saa mtatoka hapa mnatembea vizuri kama kawaida, shetani anaaibika anakimbia. Lakini unakuja na ndoo, unavaa ndoo. Eti unaweka ndoo kabisa kichwani hivi, eti na kinga jiwe hivi. Eti unakinga jiwe, wewe Mkristo. Wewe mtu wa Mungu, Mkatoliki tu mzuri, Mluteri mzuri. Mnachekesha. Leo nimemaliza hiyo fujo, hamna tena. Wanaume, hiyo biashara nimefunga. Sawa? Naitwa Jenerali wa Upako, nabii namba 7. Nimeshafunga.
Kwa nabii hapa hii hali itaendelea au ndo haitojirudia tena?
Haitojirudia. Nimesha hata mnapoona mbwembwe ni Mungu anawapima pia kuona nini ambacho unafanya. Hiyo kama hizo. Unaweza hata kugonga bati kuona kwamba wewe ukoje, ni unaishi kiganga ganga au unamwamini Mungu full. Kwa hiyo kuanzia leo hii ninachotaka watu wapite barabara kama wale watembee. Yaani hawa mama wapite hapa watembee.
Watembee.
Lakini kama unakaa hapa ya kwamba kuna mawe yataendelea kuwepo.
Waambie watembee basi wa mama tu.
Amkeni, tembeeni. Mimi niko hapa na rada mimi. Haya, mimi nitashika hizo nani. Msije mkaogopa, wafungulieni.
Lingine limerusha.
Wafungulieni watu uhuru wapite. Sio kila yule. Hey, unajua nini? Mtu anapita anatoa anaweza kaangusha mama wa watu. Anafikiri eti anajua
Hilo hapo, hilo mtumishi, hilo hapo. Mlokotee mtumishi muonyeshe. Lile pale.
Anaogopa. Hilo hapo jiwe.
Mtumishi bado unaagaga hapa lakini bado yanaanguka.
Mawe yanaanguka. Ndio hii nimewaambia. Hii hapa. Kwanza mimi nikwambieni hili. Mimi ni nabii. Hili hapa nimetoka mkononi mwa mtu. Sio kwa pepo hili. Maria nani hapa? Maria, Mary. Mary kwa Agnes. Yuko wapi Agnes? Agnes. Yuko hapo. Hili jiwe limetoka kwa nani? Kwa mtu. Tena kijana wa kiume. Hiyo kitu hakuna, hakuna. Na ninasema kuna mtu ambaye atawachezea.
Yaani nabii, watu ambacho hatuelewi hapa ni kwamba unasema hakuna lakini tunasikia yanalia huko yanaanguka.
Ndio hiyo nimekwambia, ndio hiyo nakwambia, mawe yanarushwa na watu.
Yaani hakuna vipi sasa? Okay. Wamejua upo hapa sasa wanataka wa prove.
Watu wanarusha mawe na wataendelea kurusha, nawaambia. Tukae hapa tunaendelea kuwaombea, wataendelea kurusha. Kwa tisi. Hili jiwe lilitoka mtu kabisa anarusha hivi.
Kwa hiyo sio mizimu tena hapa, ni watu wanarusha.
Kuna watu, kuna kitu ambacho kilitokea, alafu sasa watu wamekuwa wanaendeleza na wataendeleza hata miezi kadhaa.
Wanakiendeleza.
Yaani atarusha kabisa, utashangaa tu, utashangaa kitu inadondoka hivi. Utasikia. Kwa sababu mizimu inaweza kaja ikatumia nyoka, ukashangaa mnauaua manyoka tu. Mnakutana tu na manyoka. Hiyo ndio mizimu inatumiaga hivyo. Au inaweza kaja kama kwa mfano sasa kama mawe, inaweza ikaja kwa njia hiyo, au watu akawa vichaa vichaa kwenye eneo, mizimu ndio ina namna yao imekasirika au kuna vitu ambavyo, kwa hiyo ili hapa kuna kitu ambacho kilitokea, lakini kuna watu sasa ambao vijana wanaendeleza.
Kuna kamchezo yani.
Kwa hiyo mjue sasa kama mchezo upo pia. Kwa sasa hivi wiki mbili hakuna tena ile kitu. Ambia. Kama kuna walokole hapa nafikiri au watu wa Mungu wa Kristo wananielewa kitu ninachoongea. Kuna lingine?
Lingine sasa hawa watu wakae wakiamini limeisha. Hilo hapa jingine.
Jina la Yesu. Sasa limetoka na huku hilo.
Limetoka alafu kama la mkono tu limerusha. Hapa hamwezi kuangalia kama kuna mtu alirusha.
Limetoka hivi.
Oya, hamwezi kuchungulia hapo.
Limetoka kwa upande huu.
Hilo
Na huyu, alafu hapa pale huyu kaka apite, mwingine apite. Hamna mawe yanarushwa. Lakini njooni
hilo ile bonge ya jiwe.
Limetoka huku ndani. Limetoka na hapo hivi.
yote anatoka hapo zote.
Sasa mtumishi, sisi ni wale wanasema nini wale? Wale ambao hatuamini hadi tupapase yani. Kina Tomaso. Sisi tunataka ukiondoka hapa jiwe lisianguke hata moja.
Sasa
Kwa hiyo bado tuna muda kusubiri ufanye maombi hapo.
litaanguka kwa sababu sikia. Okay. Mimi maombi nimeshamaliza. Na maombi nimeshafanya vitu vingi sana. Mimi tofauti na nyinyi mnavyoangalia. Mimi sitishwi, mimi napita. Yaani Mungu hata kwenye maji unapita, yaani katikati ya maji Mungu anasema upite ili itokee. Yaani yeye mnachofanya mnafanya uganga. Ndio mnachofanya. Sasa mimi siko kwenye hiyo. Ndio naona najaribu imani zenu kuwapeleka kwa Mungu. Mungu anaachilia moto alafu unadumbukizwa, lakini moto usikuunguze. Ndio maana nasema tembeeni kifua mbele, tembeeni kwenye eneo lenu, furahini kwenye eneo lenu, hakuna mtu atafuatilia tena maisha yenu. Ila kama mtaendelea kuamini ya kwamba shetani anawavuruga, atawavuruga. Ndio hiyo nimewaambia.
Hao wenye nyumba wapo.
Kwa hiyo kuanzia leo nimekuja kuomba hiyo mizimu ambayo ilikuwa inatishia watu, na kuna vijana sasa hivi wanaendeleza. Kuanzia leo mimi sitaki kutaja mtu, lakini nitakuja tena na huyu mwandishi kwa sababu ya kuja kuthibitisha. Nimekuja kufunga hiyo kazi ya mizimu. Kuanzia leo naacha moto wa Mungu. Siku 20 nimesema itakuwa imeisha. Kila kitu imetulia, pamoja na huyo mtu ambaye anarusha. Pamoja na mtu, kwa sababu Mungu ataenda kwa kama kuna huyo kijana ambaye amechukua na yeye kuwa anatishia watu namna hii. Kwa sababu hiyo mizimu mimi najua inavyofanya kazi. Mizimu haifanyi kazi namna hii. Mizimu haifanyi kazi namna hiyo. Mizimu inaua. Mizimu inaua, na mizimu kwanza inaua watu kama walevi, wazee, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo kitu nimeshaisambaratisha kwa jina la Yesu, hakuna tena.
Na ukiona pia kitu kinashuka hivi au imepeperuka pale, usiyumbe kukimbia kuwapa watu pressure bure. Sawa jamani? Basi kamanda unasemaje?
Yaani nasema hivi, yaani siogopi, irudi kuzimu kabisa. Yaani siogopi kabisa, irudi kuzimu.
Si ndio eh?
Yaani unasikia? Yaani soma pale.
Haya, kwa hiyo sasa hivi ukiona inakuja,
Unasikia? Usiogope. Inatakiwa usome Biblia na uombe. Na pale soma pale Isaya 59, mkono wa Bwana unakulinda vizuri. Usiogope.
Basi tumalizie, semeni kwa jina la Yesu Kristo.
Huyo arudi. Unasikia?
Semeni tu wote sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaomba.
Ninaomba.
Mkono unaorusha mawe
Mkono unaorusha mawe wa kijana wa mtu yoyote,
wa kijana yoyote, wa mtu yoyote, kutoka kwenye boma lolote, kwa majirani zetu wote hapa, ukavunjike mara saba katika jina la Yesu Kristo.
Kavunjike mara saba. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toka.
Katika jina la Yesu Kristo.
Toka. Toka.
Yesu Kristo.
Toka. Rudi kuzimu.
Haya, leta hilo jiwe.
Huna mamlaka.
Hili hapa.
Huna mamlaka.
Wameona tunakemea hapa ndio maana amekuja tena.
Toka.
Si umeona jamani, angalieni kitu nilikuwa nawafundisha.
Toka. Toka.
Ila lina maji.
Mimi sio maji.
Toka, ondoka.
Ngoja mtumishi. Angalieni kitu nilikuwa nawaambia. Umeona hii jiwe limetokea wapi? Angalia jiwe limetokeaje? Jiwe limekuja hivi. Yaani kuna watu ambao wanawachezea sio kwa lengo la kutaka labda aseme ngoja nikuinde huyu dada nimpige.
Usiogope.
Yaani kutishia. Yaani anafanya tu hivi na atadondosha hata pale, atadondosha kule, atadondosha kule. Kwa hiyo mkiwa sio wa Kristo mtakimbia kimbia kila siku. Tumepatana eh? Daniel, tumeelewana watumishi? Bwana nimeshawaombea. Mungu awape kujua au kumfahamu yeye.
Nataka namba huku yupo. Tumeshaambiwa tuwe na imani.
Sawa, tumisha bwana. Haya.
Ndoa yako.
Sio unaona milele inaruka alafu.
Hadi tunaondoka eneo la tukio, kuna mawe bado yalikuwa yakirushwa na mengine yamegonga gari la nabii namba 7. Yeye hajapigwa na jiwe lolote, lakini pia wakati tupo hapo mawe kadhaa yalikuwa yakitua kwenye nyumba zilizo jirani na sehemu tuliyokuwepo, lakini pia mengine pembezoni mwa sehemu alikopo amesimama yeye akifanya maombi. Kwa hiyo tumeondoka yeye akiahidi kwamba ni siku 20 za maombi aliyoyafanya zitafanya kazi, lakini pia ameahidi kwamba atarudi kwa ajili ya kuendeleza moto wa maombi ambao ameuacha hapa, huku watu wakiwa bado hawana matumaini kama mawe hayo yatakoma, japo yanasema kwamba amekamilisha zoezi lake la maombi, japo atarudi kwa wakati mwingine kwa ajili ya kufanya maombi mengine ya nguvu zaidi. Lakini pia ameondoka huku watu wakiwa bado wanashuhudia mawe yakiwa yanarushwa katika sehemu tofauti tofauti. Hii ni Global TV, tutaendelea kukujuza kila hatua ambayo inaonekana katika mtaa huu. Mimi ni mwandishi msomi, inaitwa Korumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.